Kwa hiyo nipongeze kwa kazi imeanza karibuni, lakini kazi kubwa sana imeshafanyika. Mna muda gani toka mmeanza sasa?
Kuna wiki 2.
Kazi kubwa sana. Kama mnavyoona eneo hili lilikuwa na vilima vikali na mabonde, lakini vilima hivyo vimeshasawazishwa na mabonde yameshasawazishwa. So kama nilivyosema, tulipopitisha mabasi kwa majaribio tarehe 25 Novemba, tuliona kwamba kwa itakuwa ni hatari kwa vilima vilivyokuwepo, lakini na mabonde na barabara iliyokuwepo ilikuwa ni nyembamba sana, ilikuwa ni shida sana mabasi kupishana. Kwa sasa hivi kuna vilima vile vimeshakatwa na kusawazishwa na mabonde yamesawazishwa, lakini barabara imepanuliwa sana kiasi kikubwa, kwa hiyo mabasi yanaweza kupita kirahisi sana. Kwa hiyo nishukuru kazi inafanyika usiku na mchana, tuendelee kufanya usiku na mchana. So kama nilivyoelekeza awali, nataka kufikia tarehe 20 mwezi huu wa Disemba 2020 mabasi yao yameshahama kutoka kituo cha Ubungo kuja kwenye kituo hiki kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Kwa hiyo tuendelee na kasi hii ya kuhakikisha kwamba tuna kamilisha ili kazi iweze kukamilika, lakini tuhakikishe pia kazi ya barabara inafanyika kwa kiwango cha ubora unaotakiwa, kwa sababu yatapita mabasi hapa ambayo yana uzito mkubwa, na kama tulivyosikia kwenye taarifa mwanzoni, tulikuwa barabara itengenezwa kwa kiwango cha changarawe, lakini tunaona ilivyopanuliwa na imependeza kwa kweli. Tukiishia hapa takuwa nguvu kubwa iliyotumika inaweza baadaye barabara hii ikaharibika. Kwa hiyo tutatafuta fedha, serikali itatafuta fedha kuhakikisha kwamba tunakamilisha awamu inayofuata kuweka matabaka ya juu, likiwepo tabaka la changarawe iliyoimarishwa kwa saruji, lakini kuweka pia mawe yaliyosagwa na juu yake kuweka lami ili kuwe na barabara nzuri ya kuingia kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Na kwa hiyo nielekeze TANROADS waandae makisio ya kuweka hiyo awamu ya pili ya kuweka matabaka hayo ya juu na kuweka lami ili tuweze kutafuta, serikali iweze kutafuta fedha hizo ili kuweza kukamilisha kazi. Lakini ikishawekwa kiwango cha changarawe haitazuia mabasi kuingia, lakini na matabaka hayo mengine yanaweza kuwa yanaendelea kujengwa mpaka kiwango cha lami, wakati mabasi yanaendelea kupita tayari kwenda kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Kwa hiyo tarehe haibadiliki kwa kule kwenye kituo ambako kwenye kituo kimekamilika, ni kazi ndogo ndogo kama za rangi na nini ambazo zitakamilika wiki hii na kuweka taa, lakini na kwa barabara tuhakikishe kwamba kufikia tarehe 20 na mapema zaidi, tarehe 20 sio ndio mnakamilisha, yani tayari mabasi yao yanaweza kupita kwenda kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Na mkurugenzi wa jiji, nirudie tena na wewe, kazi ambazo zimebaki ndogo ndogo kuhakikisha kwa mfano wenye mabasi wanaweka vibanda vya kukatia au ofisi za kukatia tiketi kwa ajili ya abiria na huduma zingine, watoa huduma wengine kwenye kituo, tuhakikishe kwamba tunawapa mikataba kuna kuwapa maeneo ili huduma zitakapoanza watumiaji wa kituo hiki cha mabasi waweze kupata huduma zinazotakiwa. Najua kuna maeneo mengine mengi kama hiyo maeneo makubwa ya maduka na malls hizo na nini, na zenyewe mkamilishe taratibu za kupangisha watu ili waweze kuanza kutumia kituo hiki. Na kituo hiki kitakuwa na manufaa makubwa, mojawapo ni hiyo ya kuboresha sana huduma ya mabasi, kwa maana kuwa na miundombinu ya kisasa, lakini pia itatoa ajira nyingi, karibu ajira ya watu 10,000 wa aina mbalimbali, lakini pia mapato zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa mwaka, mapato ya ndani ya halmashauri, lakini serikali kuu na yenyewe itapata kupitia TRA itapata mapato makubwa kwenye kituo hiki. Kwa kweli kutakuwa na manufaa mengi, lakini kuboresha pia huduma za wasafirishaji nao kupata eneo zuri na kuweza kuboresha huduma za usafirishaji ndani na nje ya nchi, kwa sababu yatakuwepo pia mabasi ya kwenda mikoani na mabasi ya kwenda nchi za jirani. Kwa hiyo ni kituo ambacho kitabadilisha sana eneo hili. Lakini pia nitoe maelekezo kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, kwa sababu kituo hiko kiko kwenye halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Eneo hili najua kwamba kuna watu wangependa kuja kuwekeza, kujenga labda mahoteli au sehemu nyumba za wageni. Kwa hiyo na wenyewe waanze kujipanga vizuri kutengeneza ramani. Nilikuwa natoa maelekezo kwamba halmashauri ya manispaa ya Ubungo na yenyewe ianze kujipanga kuweka vizuri master plan ya eneo hili. Najua kuna watu watapenda kuja kujenga hapa mahoteli, nyumba za kufikia wageni na nini, kwa sababu kutakuwa ni Ni sehemu ambayo utakuwa na watumiaji wengi, watu wangependa waje hata kulala hapa kwa ajili ya kuamkia kupanda mabasi hao wanaofika usiku tutaweza kupata huduma labda za hoteli na sehemu za kupanga. Kwa hiyo ni lazima halmashauri na yenyewe ya manispaa ya Ubungo ijipange kwa ajili ya kuanza kuendeleza eneo hili, na pia kusio na ujenzi holela, maanake watu wataanza kuanza kujenga holela ambayo kuna ujenzi maeneo yanayozunguka kituo hiki yapendeze, yajengwe vizuri ili yaweze kutumika na kutoa huduma nzuri kwa abiria wengi wa ndani na wengine wa kimataifa ambao watahitaji huduma katika eneo la karibu.